Ye. Niliwaambia niko Tandale, usichokijua utakijua. Ni mtaa kwa mtaa. Jumapili tuna Simba na Yanga, tazungumza mapenzi, tazungumza familia. Je, familia uko nayo? Kama unarudi utotoni unaambiwa uchague, utaichagua hiyo? Mimi siwezi. Aya!
Mdogo. Yes, niambie.
Eh bwana, inakuwaje?
Fiti kama kawaida.
Eh bwana director huyu ndugu yangu kabisa.
Bwana niambie.
Familia kabisa huyu.
Ya kabisa kabisa, niambie ndugu yangu.
Huku Tandale unafanya nini kaka?
Eh bwana, ndo mtaani kwetu mwanangu hapa. Hapa ndo mtaani kwetu pale washikaji zangu beach Kidimbwi pale maskani. Kama kawaida tunasangala hivyo hivyo mdogo mdogo.
Inakuwaje lakini?
Ah, fiti.
Maisha anasemaje?
Dua.
Kaka ukapewa nafasi leo ya kuchagua familia. Umerudisha utotoni, Mungu anakuambia chagua familia. Utatuchagua sisi kweli ndugu yangu au ndio utatutelekeza utaenda kwa familia nyingine?
Hapana, nitachagua. Sisi tushakuwa familia toka mara kwanza, kwa hiyo harakati zitaendelea vile vile. Tuwezi kuchagua familia nyingine.
Yaani kila kitu kunakuwa kimeisha. Kama ulikuwa na watoto, ukiwa na yani ndio usharudishwa utotoni, hamna ukumbuki chochote. Ila tu unaikumbuka familia uliotoka. Lakini ndio hakuna chochote kingine. Unaambiwa chagua. Hata ukichagua ukienda zako kwa Balesa wala usemwi.
Hata hapana. Sisi familia kama familia tabaki kuwa pale pale familia.
Kweli.
Ya kabisa. Tuwezi kwenda sehemu yote nyingine.
Wewe ni Simba au ni Yanga?
Ah bwana, mimi ni Yanga, Yanga damu.
Yanga damu.
Ya.
Jumapili mnatoka?
Ah kabisa, mapema tu.
Kweli.
Kabisa. Mapema mwanangu. Yaani hilo hakuna hata mtu ambaye anipinga ndugu yangu.
Uwanjani utaenda?
Yaani uwanjani kama kawaida na tiketi watu tushakata kabisa. Ah, mapema tu.
Kwenye huku ikifika dabi ya Simba na Yanga huwa mtaa unakuaje?
Eh bwana, mtaa mwanangu nafurika hatari hatari kiasi cha kwamba simuona hata ile pale la Simba.
Mnajiandaje kwanza?
Lakini mwisho wa siku wenyewe kama wenyewe wanaona kweli mwanangu Yanga tunazidi kuwafunika. Hapo muona waselewa hakuna bendera. Lakini kuanzia kesho, kesho kutwa bendera kama kawaida.
Kwa mnaenda na usafiri wenu.
Bwana, hapa tuna usafiri wetu mwanangu, kuna Costa hapa kama mbili. Ya tunatoka nazo kama kawaida. Mambo yanasonga.
Mnatoka saa ngapi hapa obvious?
Eh bwana, hapa tunatoka mapema tu mida kama saa 1 saa 2 hiyo.
Asubuhi. Kwa hiyo chai, chakula cha mchana.
Kila kitu huku sisi tunamaliza huku hapa maskani tunapika kila kitu afu tunasema tunaenda kuchukua shilingi yetu kama kawaida yani.
Mkifungo inakuwaje?
Ah, kawaida mpira alama tatu muhimu mshikaji wangu. Mpira kuna kufungwa, kuna kusuluna, kuna kushinda. Sio mategemeo yote lakini kusi kushinda.
Kitu gani ambacho ushai kukifanya na unajutia mpaka leo na kila ukifikiria unaona pale nilijichanganya?
Da kufeli shule nice.
Ufeli shule. Mzee ulikuwa usomi. Ulikuwa usomi nini?
Hapana, kusoma tulikuwa tunasoma lakini sema ndio hivyo vichwa vyenyewe vishakuwa vigumu mwanangu. Sema kwamba life ya nyuma ukishakumbuka ni unajujutia kiasi cha kwamba ni bora hata ningerudia sasa hivi ningekuwa life nyingine, lakini sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio kabless kwa hivi.
Kwamba labda hata ningerudia hivi. Kabisa ya.
Haina jinsi.
Haina jinsi.
Yeah.
Ningesema kwamba umuombe Mungu leo, uombe kitu chochote, unapewa nafasi kwamba kitu chochote sasa hivi utaomba nini?
Dai bwana, kwanza kikubwa cha kushukuru Mungu ni pumzi bwana. Kikubwa ni pumzi. Yengine atakayotokea yote majaliwa kwa Mungu. Lakini kikubwa ni pumzi kwa sababu mtu hakuna ambaye alushiwa gorofa alushiwa gari. Kwa hiyo mwingine yote ya Mwenyezi Mungu tu ambaye anapopanga. Lakini kikubwa pumzi.
Basi.
Yeah.
Tangia nchi ipate uhuru hatukuwahi kuongozwa na rais mwanamke. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, katiba ilivyosema, leo tuna rais mwanamke. Mama anatokea hapa. Utamwambia kitu gani?
Bwana unajua kila mtu na muono wake na mawazo yake katika kichwa eh? Sawa eh? Kuna vitu vingi sana unaweza ukamwambia lakini kwamba hivyo vitu vinaweza kufanywa kazi.
Yani achana mambo ya kufanywa kazi, kwa sababu kazi zinafanywa. Yani aziwewe, yani umekutana na mkuu sasa huyu hapa. Uelezea changamoto zako hata shida yako.
Haya bwana, sisi changamoto kubwa sana.
Kwa mama mimi nataka baiki.
Ya, yani kwa kifupi mama kwamba huwezi kusaidia mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Na vinginevyo labda kwa sisi walio chini tunahitaji kwamba vitu vidogo vidogo kwamba labda hospitali sawa eh? Labda mchele kushushwa bei, unga kushushwa bei na vitu vingine ambavyo vidogo vidogo vya kufanya kwa Mtanzania kidogo arizike na hali halisi. Kwa hiyo kwamba useme bada mama mimi nataka nijengee nyumba, atajengea wangapi? Lakini tu vitu vya kushusha bei labda unga, mazao, manini manini manini, mafuta na vinginevyo ndio nyenzo zetu sisi binadamu hali ya chini.
Bwana Brother Fadhili anakuambia hawezi kuomba nyumba wala gari. Yeye ataomba tu baadhi ya vitu ambavyo ni common viwe level kila mtu aweze kufanyaje kumudu. Mimi niko kinyume naye sana mwanangu. Yaani kama mama anakuja hapa, mama unipata KIST tu jamani. Maana daladala sio mpango. Sasa ndugu yangu yeye ni mzalendo, anataka vitu vya pamoja. Mimi kama nisingeomba kiwanja au nyumba, ningeomba IST. Jamani, kuna mtu anapenda kutembea? Amna. Hii ni usichokijua utakijua. Tuko Tandale, QTV baby. Oya, tuzungumze na inakuwaje ndugu yangu?
Poa, mambo anasemaje?
Poa, kwema.
Kwema kabisa.
Eh bwana, Leo ukiambiwa uoe tena, utamuoa mke wako ambaye uko naye?
Kwa sababu mimi nishaoa.
Sasa unaambiwa sasa uoe tena. Yaani maana yake kuambiwa uoe tena it means yule mwanamke hajawahi kuwepo kwenye maisha yako. Hujawahi kuwa hata na mtoto, hujawahi kwa nini? Utamfuata yule, utamfuata mwanamke wa aina ile ile, yaani kama yule yule.
Ambayo nilikuwa nishatembea naye mara ya kwanza. Alafu niambia tena nioe. Sitofuata.
Utafuata.
Sitofuata.
Kwa maana hiyo ni kwamba hauna furaha na mahusiano yako na ndoa yako.
Kutokana na maisha yenyewe yalivyokuwepo. Maisha yenyewe shausi unaelewa sasa hivi. Yaani haeleweki yani.
Naeleweka.
Mbele nyuma, nyuma mbele.
Unafanya kazi gani?
Mimi fundi.
Fundi.
Yeah.
Kazi unayofanya ndo ilikuwa ndoto yako, yani ulivyokuwa yanki, kuna ile maisha fulani unakuwa mdogo, sasa nikikuwa nitakuwa mtu fulani. Kwa hiyo ulivyokuwa mdogo wewe, ulikuwa una imagine kitu kama bwana, nikiwa mkubwa nitakuwa fundi.
Hiyo mimi niko kwenye hiyo fani hiyo tangu 95.
95.
95.
Umejenga kaka?
Sijajenga.
Utajenga kweli?
Na siwezi kujenga mpaka sasa hivi maisha yenyewe yalivyokuwepo haya. Yaani vagrant area ile kwa hiyo vagrant area.
Jamaa 95 yuko mzigoni mpaka sasa hivi hajajenga. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba swala la kujenga yeye limekuwa gumu.
Yeah. Kweli kabisa. Yaani sasa hivi nyinyi mmekuja mkuta maisha yenyewe ya kidigitali kama hivi, sasa ndio wenyewe mnatoboa.
Sasa
Yaani kini sisi tuliowaso huko. Hamna kitu hiyo kama.
sikia ndugu yangu.
Yeah.
Swala la kujenga umeshakata tamaa. Itimizi swala la utajiri ndio umeshalipiga nini? Sasa kwa nini unaendelea kunywa? Kwa nini sasa uswali kaka?
Kuswali? Swali lilipo tu kwa sababu masjidi zapo yapo, makanisa yapo yaishi. Yaani watu ndio wanaisha.
Lakini vyombo unapiga.
Unauliza vyombo kupiga? Kila mtu anapiga, hata ulimwenguni kuna mtu anapiga vyombo tu.
Unajua kuna kuijenga dunia na ahera. Dunia ishakushinda. Sasa inabidi uitafute ahera. Unajua watu ambao wana hela sana, yaani kama pepo yao iko hapa, wanafanya kila wanachoweza, kila wanadhulumu watu, wanachukua wake za watu, wafanya nini. Lakini sasa wewe huna, unaona?
Sawa, mimi nataka kukuuliza swali. Wewe haila ushaijenga?
Mimi? Mimi bado napambana.
Basi na sisi tunapambana.
Wewe ushakubali.
Mimi sijakubali.
Hujakubali.
Sijakubali.
Wewe ni Simba ni Yanga?
Kwa sababu sometimes utakwenda kushoto utarudi kulia.
Sawa.
Utakaa kwenye mstari.
Niambie, Simba Yanga.
Mimi Yanga Afrika.
Kwa upande huku Yanga kule Simba.
Na pale wale najua.
Kwa hiyo sasa mbona nyinyi hamna nani, hamjapiga machata?
Sisi tawi letu liko pale mbele.
Iko pale mbele. Sifa gani kuu ambayo iko Tandale? Yaani kwamba ukija tu Tandale kuna hiyo sifa ipo.
Kama ipi ambayo umeisikia?
Nakuuliza wewe, mimi si
Sawa. Kwa sababu ile swali lako nataka kuniuliza mimi la kimtego, lakini mimi nakuuliza kama wewe ambao umekuja umejiandaa na swali kama hilo.
Mimi sijasikia chochote. Sifa kubwa sana nataka uniambie wewe mwenyeji wangu.
Tandale amani tu, Mtogole amani tu sasa hivi.
Ndio sifa kubwa.
Sifa kubwa tu. Lakini kama sifa yako umekuja nayo basi ndo ajenda yako umekuja nayo, nyosha nayo.
Kwa hiyo huku nini? Fresh.
Amani tu kwenda mbele.
Akabu mtu huko.
Nani umemsikia Kakabu kwa Mtogole? Nani umemsikia miaka hii kuanzia miaka hiyo sasa hivi miaka 5 6 7 nani umemsikia Kakabwa? Kaja na sifa hiyo. Hii Mtogole umesikia? Nani? Sema sasa kuna mtu anaweza Kakabwa huko juu kwa Alimaua, si Kakabwa wapi anasema kwa Mtogole. Umeshaelewa? Lakini sio kwa Mtogole.
Oya, watoto wa Tandale wanakwambia Tandale kwa Mtogole hakabwi mtu. Wanakabwa huko wanakuja kulilia huko kwamba wanakabwa huko, lakini huku hakabwi mtu. Yaani huku ukipoteza kitu, kidondosha kitu, utajikuta kwa mjumbe. Tandale hii. Hawa ni wana Tandale wanasema sio maneno yangu. Kwenye comment hapo chini kuna namba zinapita hapo, nyie mtasema wana QTV, wana usichokijua utakijua kwamba je, ni kweli anachokisema brother hawakabwi? Mtasema nyie. Mimi nanukuu alichokisema kaka mkubwa.
Waambie mtu alikusema Kakabwa kwa Mtogole, kwa Mtogole nani Kakabwa kwa Mtogole?
Basi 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 poa. Basi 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 poa. Basi poa kakaangu.
Hamna shida.
Haya poa.
Hamna shida bro.
Poa poa.
Umemsikia yule?